Leo tumetembelea hapa kwenye hospitali ya wilaya hii ya Ikungi. Ni hospitali kubwa, lakini hospitali ya kisasa kabisa katika eneo hili, na ni hospitali ambayo sasa hivi inachukua wagonjwa wengi na inafanya mambo mengi. Rais ameleta hela hapa nyingi, karibia bilioni 2 na pointi zimekuja hapa kwa ajili ya kujenga majengo haya, lakini na vifaa tiba. Kwa hiyo ni hospitali nzuri na inatusaidia kwa kweli sana kwenye wilaya yetu hii ya Ikungi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii ambayo anaendelea kuifanya ya kuwahudumia Watanzania. Tunachofurahi zaidi pia, hospitali hii imejengwa nyumbani kabisa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yaani Mama Samia haangalii chama, haangalii dini, haangalii rangi wala kabila ya mtu. Anapeleka maendeleo kwa kila Mtanzania anapostahili kupelekewa maendeleo. Kikubwa tunachokiomba, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumuombea kwa Mungu ili atimize ile dhamira njema alionayo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania.
Kwa majina naitwa Esa Mawazo Mwandiga, ni daktari lakini pia ndiye mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya wilaya ya Ikungi. Kipekee kabisa nipende kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa mradi huu wa hospitali ya wilaya ambao umejengwa kwenye kijiji cha Mahambe, kata ya Unyahati, halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Ni mradi ambao ulianza ujenzi wake mwaka 2019, lakini mpaka sasa 2024 tumepokea fedha mbalimbali kwa awamu kama tano ambao ni jumla ya takribani bilioni 2 na milioni 774, na hizi fedha zilikuja kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali, lakini pia ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa tiba. Ni taasisi kwa halmashauri ya wilaya Ikungi ni miongoni mwa taasisi kubwa kuliko vituo vyote vya kutoa huduma za afya ndani ya halmashauri, na mpaka sasa kuna huduma mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa na tumeendelea kupokea watumishi. Tuna takriban watumishi 40 ambao wanatoa huduma kwenye kituo hiki ambao ni waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo kipekee kabisa naipongeza serikali kwa jitihada ambayo imeendelea kuzifanya na kwa namna ambavyo inaendelea kuwajali Watanzania, hasa wananchi wa halmashauri ya wilaya Ikungi, kuendelea kuwajengea kituo kikubwa kama hiki ili mwisho wa siku kupunguza rufaa ambazo zilikuwa zinaenda sehemu mbalimbali ya wilaya yetu kuweza kubaki katika eneo letu hili la kutolea huduma za afya. Nashukuru sana.
Mbali na hospitali hii ya wilaya, vipi kuhusu vituo vya afya pamoja na zahanati ambazo zimejengwa? Na tunaona kabisa serikali ya awamu ya sita imetoa fedha nyingi katika wilaya ya Ikungi. Wewe unazungumza yapi?
Ukizungumzia katika swala zima la afya, kwa kweli serikali inafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu kuna mapinduzi ambayo yanafanyika leo hii. Tukisema tuzunguke ndani tu ya hii taasisi ambayo tuko nayo saizi hapa, ni vifaa vikubwa. Tukienda kwenye upande wa jengo la mama na mtoto kule, kuna vifaa ambavyo viko kule ndani kwa ajili ya kufanya operation ambavyo vimeletwa na serikali, ambavyo kiukweli vimefanya mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya upande wa afya. Lakini ukizungumzia upande wa vituo vya afya, kwenye halmashauri ya wilaya Ikungi tuna vituo vya afya mbalimbali na vimepokea fedha nyingi kwa ajili ya vifaa tiba, lakini pia kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba swala zima la afya kwa mama anaupiga mwingi, anaupiga mwingi sana.
Labda wewe una yapi ya kusema kwa Chama cha Mapinduzi? Haya yote yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya CCM.
Kipekee kabisa naweza kusema kwamba chama kinafanya kazi kubwa sana kupitia mwenyekiti wake ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna mengi ambayo yanafanyika kwenye upande wa afya ambao hatukuyashuhudia hapo awali, na kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzoni, kuna mengi ambayo tumeyaona na mengi ambayo tumeshuhudia, na bado kuna ajira zinaendelea kutolewa kwa watumishi ambazo watu tunaendelea kupokea sisi kama watumishi wa afya. Kwa kweli tunafurahia sana.
Mbali na mwenyekiti wa CCM Taifa, hapa tuna Mika Likapakapa, labda una yapi ya kusema?
Nikizungumzia kwa upande wa mwenyekiti wa chama wa wilaya ambaye ni Mika Likapakapa, amekuwa ni sehemu moja kubwa sana katika usimamizi kwanza tu wa fedha ambazo zinashushwa na serikali kuu kwa ajili ya miradi ambayo inatekelezwa ndani ya halmashauri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo serikali na chama vimekuwa vikishirikiana kuhakikisha kwamba shughuli za chama lakini pia shughuli za serikali zinasonga mbele, hasa katika upande wetu wa sisi wa idara ya afya.
Asante sana.
Asante sana.